Yes, na tulianza hii sehemu ya kwanza, tukaja ya pili, tukaja ya tatu. Leo tutakuwa tunaongelea ya nne, lakini ukumbuke yale mambo manne pia ambayo tulisema ukoloni ulituharibu, dini zilitugawa, ujinga unatuendesha, ukweli unatuogopesha.
Ya nne. Yale manne yale: ukoloni ulituharibu, dini, sawa, na ukweli hatari sana.
Yeah, na ukumbuke kama unaijua historia yako vizuri, maanake mwisho hautakusumbua.
Yaani kama unaijua historia yako vizuri, mwisho unakuwa safi kabisa.
Yes, hautasumbuka. Ndo hapa tulikuwa tunajiuliza, je, Afrika imelaaniwa?
Ndio.
Tukasema hapana.
Sawa.
Katika utangulizi ule kama unakumbuka, tulikuwa tunaongea zaidi kuwa kwa sababu ya mambo yanayotokea Afrika, rushwa, magonjwa kama ugonjwa wa ukimwi na magonjwa mbalimbali, lakini pia vile vile umwagikaji wa damu, vita vya wenyewe kwa wenyewe, civil war, ndivyo vitu vinavyofanya watu waone kama Afrika imelaaniwa.
Nakumbuka mwalimu. Sawa.
Umeona hakuna fedha, umasikini wa kutupwa, lakini tukasema hapana, Afrika haijalaaniwa. Kwa tukasema tunaangalia baraka za Afrika katika maeneo makuu matatu, ambapo eneo la kwanza ilikuwa ni rasilimali za Afrika, lakini eneo la pili kawa mchango wa Afrika katika kukamilisha ukombozi wa mwanadamu kwa Mungu, lakini eneo la tatu likawa ni utajiri wa watu wake.
Sawa. Sawa.
Sasa leo nataka niendelee hapa na kwanza baraka za watu wake, baraka za watu wake wa Afrika.
Baraka za watu wa Afrika. Sawa.
Yes, maana tumeangalia rasilimali na bado tutaendelea kuangalia kwa sababu deep sana ili tuweze kujua. Na tunasema bila ya shaka yoyote ile na wasiwasi wowote ule ni kwamba chanzo kikubwa cha utajiri wa bara la Afrika unapatikana kwa watu wake. Watu wa Afrika.
Chanzo?
Chanzo kikubwa bara la Afrika kinapatikana kwa watu wake. Kwa kila mwanamume na kila mwanamke na mtoto wa Afrika, au watoto wa Afrika wameumbwa. Umeona, nasema wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, na wao kwa pamoja wanakuja kuzaa ama kutengeneza utajiri wa jamii kubwa sana duniani.
Sawa.
Hawa watu namna walivyoumbwa. Na usisahau pia, na tutaenda huko mbele kadri tunavyozidi kwenda tutaendelea kuona. Usisahau pia kuwa mtu mweusi ndio baba wa jamii zote duniani.
Mtu mweusi ni baba wa jamii zote duniani.
Zote duniani unazoziona.
Sawa. Sawa.
Yes, lakini iko hivyo. Sasa nianze labda na mwanaume kwanza. Wakati ambapo Mungu alimuumba mwanaume, alijichagua yeye mwenyewe Mungu kuwa mfano. Kwa namna hii wanadamu manake ni viumbe wa kipekee sana kulinganisha na viumbe wengine. Kumbuka hatukuumbwa sisi kama mbwa, hatukuumbwa sisi kama punda, hapana, ila sisi ni roho. Sio kama wengine wanavyosema kuwa yani mwanadamu wa kwanza alitokana na nini? Alitokana na nyani, na nyani huyu sio alikuwa anapatikana huko Afrika. Hapana. Lakini wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, alijiangalia yeye mwenyewe Mungu kupitia mwanadamu. Yani alijireflect, alijiakisi yeye mwenyewe kupitia nani? Kupitia mwanadamu aliyemuumba. Yani kama mtu anayejiangalia kwenye kioo. Wewe ukienda kujiangalia kwenye kioo utakuwa ni wewe. Wewe kama ni Deo utakuwa ni wewe.
Ni mimi.
Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomuumba huyu mwanamume, manake alijiumba yeye mwenyewe. Kwa mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na kwa mfano wa Mungu Biblia inasema alimuumba mtu mume na mtu mke, na huo ni ukweli, na hilo jambo la kuja kufunua ukweli wa ajabu uliofichika sana sana. Sasa kumbuka, sio mwanaume peke yake tu aliyebeba sura na mfano wa Mungu au mfanano wa Mungu, isipokuwa na mwanamke pia vile vile, kwa sababu huyu naye ni binadamu kama Biblia inavyoongea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27.
Sawa.
Kwa hiyo mwanamke na mwanaume waliwekwa kwenye bustani ya Edeni na Mungu hapo mwanzo kabisa kwa maksudi kabisa. Waliwekwa kuwa wasimamizi wa bustani ya Edeni na kufanya kazi kama wasaidizi wa Mungu. Wengine wanaita hii ni maendeleo ya kimamlaka, au wengine wanaweza kusema hivyo. Au Mungu aliwaweka mwanamume na mwanamke kwenye bustani ya Edeni ili kuitunza na kuendeleza nchi ama ardhi. Manake itunze na kuiendeleza nchi ama hiyo ardhi.
Sawa.
Ndio maana unaona labda kama una Biblia yako hapo, naomba tuweze ku nini, ipo karibu sana.
Mwalimu, ipo karibu. Yani haiko mbali kabisa.
Sawa sawa.
Nishaifungua ni maana yake iko hivi. Yani hata ukiniambia isistaki.
Ya sawa. Basi Mwanzo 1:28.
Mwanzo saa niangalie vizuri mwalimu.
1:28. Na Mungu atusaidie kwa sababu unajua kustaki pia Kwa sababu kuta unatumia mawasiliano sio simu. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hilo.
Mwalimu, tengua kauli.
Au siseme nitengue kauli.
Sawa. Mwalimu, Mwanzo.
Mwanzo 1:28.
Mwanzo 21.
28. 1:28.
1:28.
Yes.
Sawa. 28. Mwanzo Mwanzo 1.
1:28. Mbona unaniuliza mawasiliano yenyewe?
Hapana mwalimu, hapana mwalimu. Mwanzo 28.
1:28. Yes.
Nasema hivi. Sawa, unasema hivi, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya ardhi.
Yeah. Ndio maana nimekuambia waliwekwa kuwa wasimamizi wa bustani ya Eden.
Sawa.
Manake hawa kufanya kazi kama wasaidizi wa Mungu hawa watu.
Sawa.
Na kuna vipengele katika hii mamlaka. Ya kwanza, mamlaka ya kijamii ya kuongezeka au kuzaa watoto.
Sawa.
Lakini ya pili ni hii ya kutawala ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake au viumbe vilivyomo ndani yake.
Sawa.
Aliwahi kuandika mtu mmoja alikuwa anaitwa Dr. Elizabeth ambaye alikuwa ni educator and founder of the Principia. Kwa shauku kubwa sana anaeleza kuwa kila mtoto aliyezaliwa kwenye ulimwengu huu ama dunia hii, kila mmoja amezaliwa na uwezo wa kibinafsi wa kuweza kuutawala ulimwengu. Ndicho alichoongea Dr. Elizabeth. Aliongea hivyo akasema kuwa yani kila mmoja amezaliwa na ana uwezo kibinafsi wa kuweza kufanya nini? Kuweza kuutawala ulimwengu. Na huyu Dr. Elizabeth aliandika hivi, aliandika kila mtoto ana jina, akaandika kila mtoto analo kusudi, akaandika kila mtoto ana historia, akaandika kila mtoto ana nafasi katika historia, na akaandika kila mtoto ana upekee wa aina yake, yani ile uniqueness.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kutuandaa ili kuitawala nchi, Mungu aliweka ndani yetu mtaji mkubwa sana. Yani naongelea hapa swala kutawala, ujue sijatoka bado, bado tuko Afrika, lakini tunaangalia pia zile principles za nini, za kimungu. Kwa hiyo kutuandaa, Mungu aliweka ndani yetu mtaji mkubwa sana, na huu mtaji ni urithi wa kila mmoja wetu ambao unajumuisha mambo kadhaa ndani yake, ambapo jambo la kwanza ni akili. Akili inayohusisha kutoa sababu na uwezo wa kuchambua mambo, yani uwezo wa kufikiri mawazo ya Mungu kwetu, maana akili ndio hiyo. Kwa Mungu alipotuumba kila mmoja, kwa utafiti ule wa Dr. Elizabeth ambao nimekuambia hapo. Kwa hiyo kila Mungu alituumba, alituumbia kila mtu ana mtaji ndani yake, ambao mtaji huu ndio Mungu maana unakumbuka katika lile nini la tatu, katika yale mambo matatu ambayo tumesema ni rasilimali za Afrika, alafu ni mchango wa Afrika kwa ukombozi wa Mungu kwa watu wake, alafu la tatu ni baraka za watu wake.
Mchango wa Afrika kwa watu wake.
Ndio maana nikaanza pale kuelezea kuwa Afrika utajiri wake mkubwa unaanza kwanza na watu wake. Ndio maana hapa sasa unaona kwa hapa katika mambo haya sasa nimesema kuna mambo maakili, mambo mawili manake. Jambo la kwanza ni akili inayohusisha kutoa sababu na uwezo wa kuchambua mambo. Lakini jambo la pili ni moyo. Jambo la pili ni moyo unaohusisha hisia, mawazo, ndoto za ulimwengu mpya na ubunifu wa sanaa katika haya mambo. Kwa naomba tuende pamoja hapa, na mimi nataka niende polepole na ndugu yetu anayetusikiliza na kutufuatilia ataelewa.
Sawa.
Kwa kila mmoja ana utu kama taswira halisi ya Mungu.
Ndio mwalimu.
Utu kila mmoja yani ana utu kama taswira halisi ya Mungu. Kwa hiyo binadamu amepewa ulimi kutengeneza maneno na kuzungumza lugha mbalimbali. Binadamu huyu, maneno yana nguvu sana, na Mungu kumbuka alitumia neno kuumba ulimwengu. Ukumbuke hiyo. Na mwanadamu aliumbwa na Mungu kuwa mtengeneza neno. Yaani mtu anayetengeneza lile neno, mtu anatumia kinywa chake kulaani ama kubariki, kama vile Mungu tu alivyotumia neno lake kuumba dunia, kadhalika mwanadamu pia anatumia neno kuumba utamaduni na kuendeleza au kuendeleza kutengeneza ulimwengu, kutumia neno tu. Kwa kuongezea katika mtu kuwa anaumba kupitia kinywa chake, ni kwa binadamu kuwa ni vyombo vya uumbaji. Hawa binadamu wana uwezo Wa kutumia vitu walivyovitengeneza pia kurahisisha nini? Kurahisisha kazi zao hawa wanadamu. Kwa kila mmoja anamiliki dhamiri ya kuweza kutambua lipi jema, lipi baya, mapenzi, kutenda na kutengeneza historia. Na kila mmoja ana nafsi kufahamu yasiyoonekana kwa macho haya ya kawaida, yani macho haya ya kidunia tunaweza kusema hivyo, lakini ana uwezo wa hekima, manake kutambua maadili ya ukweli. Kila mmoja ana uwezo wa kujizuia ndani yake nafsi yake. Akili zetu zina uwezo wa kuumba mawazo. Mawazo hapo sema ni ideas, ndicho nachokiongelea. Kwa hiyo anaonyesha uwezo wetu wa kutengeneza vifaa mbalimbali katika ulimwengu huu. Sasa hawa watu wanamiliki, hawa watu sasa manake wanamiliki uwezo wa maarifa ya ufundi, mfano mapishi, mfano kilimo, useremala, ushonaji na sanaa katika muziki, michezo, mawasiliano, lugha au sanaa kwa ujumla wake. Kwa hiyo yote nataka hivi. Sasa Waafrika
Sawa.
wengi, Bwana Deogratias Festo, kama watu wa jamii zingine ulimwenguni wamezaliwa na utajiri mkubwa sana ndani yao, na kama nilivyoongea mwanzo kuwa na ndio chanzo kikubwa sana cha utajiri mkubwa sana, unaona, na katika jamii yoyote ile au taifa lolote lile, yani kile kitu ambacho mtu amezaliwa nacho kutoka ndani.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ukumbuke, unaona mandege makubwa yanapaa huku juu angani, unaona meli kubwa zinatembea juu ya maji, unaona magari mazuri ya kifahari yanatembea barabarani pamoja na vyombo vyote vinavyotembea barabarani.
Ndio, ndio. Ndio.
Unaona madaraja makubwa yanajengwa baharini, yes.
Yanajengwa baharini, ziwani.
Unaona pia nini majengo marefu duniani na yenyewe unayaona. Kumbuka yameanzia kwenye akili ya mtu fulani, na hivi vyote unavyoviona vilianzia wapi? Kwenye akili ya mtu fulani. Kwa kama vile ambavyo kila mtu anahitaji usimamizi, sasa kwa wengi wamekuwa vipofu dhidi ya utajiri huo ambao Mungu ameweka ndani yao. Hapa Waafrika, hapa naongelea Waafrika.
Waafrika hao.
Umeona huo, yani hawana uono kana kwamba utajiri ni ule unaoonekana tu hivi kwa kushikika na nini na mikono kwenye ulimwengu wa mwili.
Kwa wamekuwa vipofu.
Yes, wamekuwa vipofu dhidi ya utajiri ambao Mungu ameweka ndani yao. Sasa kama mtu amekuwa kipofu dhidi ya mtaji ulioko ndani alionao, lazima atakwama na kujiona masikini.
Sawa.
Ndilo tatizo kubwa sasa la bara la Afrika.
Yaani wewe umepewa utajiri ndani yako, lakini yaani wewe huoni.
Ndani yako, yes, uoni wa utajiri. Umeona wewe ni kipofu.
Kwa maana kwa mwalimu hapo ni akili sio?
Ndiyo akili. Ndio maana nikasema pale mwanzo ni akili, lakini na moyo pia.
Sawa.
Maana akili ndio inahusisha uchanganuzi wa nini? Uchanganuzi wa mambo. Lakini pia hata ukianza kufuatilia historia ya Waafrika wengi, yani DNA yetu ya Kiafrika, utagundua wamegundua vitu vingi sana. Utagundua aliyegundua call waiting kwenye simu alikuwa ni mtu mweusi, na yule dada mpaka leo yupo. Utagundua aliyegundua hizi calculator, mnahitaji si kwa Kiswahili.
Calculator.
Sijui kuna nini yake kwa Kiswahili.
Wewe nitafute mwalimu.
Utagundua naye ni nani? Ni mtu mweusi alitengeneza.
Sawa.
Ukija kuangalia hizi frame za baiskeli unagundua ni mtu mweusi ametengeneza. Ukija ukiangalia taa za barabarani unagundua ni mtu mweusi ametengeneza. Ukija ukiangalia gari unaona kuna hii gari sasa hivi inaitwa Ford. Na mtengenezaji wa ile gari anajulikana kama Henry Ford. Alikuwa ni mzungu, lakini huyo hakuwa mtu wa kwanza kutengeneza ile gari. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa CR Patterson, ambaye alikuwa ni mtumwa wakati ule. Na unagundua ametengeneza hii kwa sababu huu ni utajiri ulioko ndani ya nani? Ndani ya watu weusi.
Lakini sasa hivi haupo kwetu mwalimu.
Sasa ndio upofu sasa wenyewe. Ndio maana nikasema baraka za watu wa nini? Watu wa Afrika.
Kwa sababu vitu vingi sana vyenye thamani kubwa unasikia made in China, made in Japan, made in German, made in USA na vitu vingi vya thamani.
Ndio. Yeah.
Lakini vitu vya kawaida unasikia ni made in, wow, mistake niongezee huko. Lakini vitu sio vile vitu ambavyo vina thamani kama ambavyo umetanabaisha hapo. Ukisikia made in China ni simu hiyo, Made in vitu vya thamani. Kwa nini Afrika, kwani hatuwezi kuirudisha hiyo hali tukafunguka akili na sisi tukaanza kuvumbua vitu vya thamani?
Ndio tunaendelea hapa.
Kama Waafrika wenzetu ndio walikuwa wavumbuzi, why sisi tusifanye hivyo tukagundua vitu vya thamani tukawaiga ndugu zetu ambao walifanya hivyo?
Ndio tunaendelea hapa ili sasa tutoke kwenye huo Upofu.
Upofu.
Tuanze kugundua vitu, tuanze kwenda mbele.
Sawa. Kwa sababu umezungumza mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo watu weusi wamegundua. Sasa sisi au walituibia mwalimu?
Sasa ndivyo hivyo, kwa sababu wanasema created by poor, stolen by rich.
Tari.
Umeona? Kwa hiyo yani haiwezekani kuwa ilikuwaje kwaje. Na ukumbuke wakati ule biashara ya utumwa si ilikuwepo tu kipindi hicho huko kwa wenzetu.
Ndio.
Kwa yule mtumwa, mtu mweusi ambaye ni mtumwa alikuwa akigundua kitu, basi kile kitu kinachukuliwa kwa sababu yeye si ni mtumwa. Ndio maana nakwambia gari ya nini hii gari hii hizi Ford, sio Henry Ford ndo alikuwa nini mwanzilishi wa kwanza.
Kinachukuliwa Ford.
Ukiangalia hata hizi applications kwenye simu hizi tunazotumia nyingi kwenye simu, unajua watengenezaji wa zile application ni nani?
Ndio.
Ni Wahindi.
Ni Wahindi.
Lakini Wahindi si hawana hela, kwa wanatengeneza, anauza, akiiuza na wauzia wazungu, wazungu wanaidevelop, wanampa hela, lakini kwa ile umiliki wote wa ile application unakuwa ni wa huku, labda kama ni Marekani au ni wapi, umeona.
Wanampa hela.
Na wenzetu wa Marekani wakiona mtu potential popote duniani, waga wanamchukua anaenda pale Marekani.
Anakuwa kwako.
Kwa hiyo ikitengenezwa haitakuwa made in huko ilikotokea Zimbabwe, itakuwa ni made in USA.
Na ndio. Made in USA. Na mwalimu umezungumza hivyo kwamba mtu ambaye anakuwa na akili ya sasa Afrika, hata ukitazama katika wachezaji wakishamuona mtoto wa Kiafrika ana kipaji, ni asilimia chache sana wanamruhusu kuondoka.
Ndio.
Naweza nikakutajia tu baadhi ya wachezaji. Kwa mfano mchezaji kama Lukaku, bila shaka Lukaku huyu ni Mbelgiji, lakini ukifuatilia nchi yake mama ni Kongo, na ndio maana hata wakati fulani huko anakocheza mpira, kuna wakati fulani alifunga goli akaonyesha ile ishara ya kuacha watu waache vita, raia wanakufa.
Yeah.
Wengi sana unaenda pale Ufaransa, ukizungumzia kuanzia mwaka 98 kwenye kombe la dunia mpaka leo hii, tegemeo kubwa sana la wachezaji ni black kwenye timu ya taifa, robo tatu ni black.
Yes, kwenye timu ya Ufaransa.
Sasa ina maana sisi nakuwaje? Au mipango mikakati hatuna? Ama tunawaza kuishi sasa, hatuwazi kuishi kesho.
Tuna
Yani hatuna mipango ya muda mrefu kama ambavyo umedumu kuzungumza kwamba ulisema kwamba wazungu ama wenzetu wale wana mipango ya muda mrefu.
ndio maana. Yes.
Yani haijalishi yeye atakuwepo ama hatokuwepo, madam ameshakianzisha, najua hata nikiondoka kuna watu watarithi na taifa lake litaneemeka.
Au hata kuwepo. Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Mwalimu, nimeona calculate ni kikokotoo.
Kikokotoo, sawa sawa.
Endelea mwalimu tafadhali.
Sasa hii yote ndio maana nikakwambia Waafrika wengi wamezuia ule uwezo sasa ndani wa kuweza kuyaona mambo hivyo kama watu wengine wa duniani kwingine.
Sawa. Sawa.
Ndio maana nimesema hapa wakati tunaendelea na hii topic tutaenda ndani zaidi, kwa sababu huku kadri tunakozidi kwenda tutaingia ndani zaidi, tuchimbue zaidi, kila kona ya dunia tutaenda kwenye hii topic.
Sawa.
Ndio maana hasa hapa nikawa naongelea baraka za watu wake. Sasa watu wanahitaji kwanza, wa Afrika kwanza, wanahitaji kwanza kuendesha mitaji walionayo ndani yao wa Afrika hawa, kabla ya kupata ujuzi wa kusimamia mtaji wa nje ambao ni rasilimali walizonazo.
Waafrika hao.
Sasa wewe kama ule mtaji wa ndani ule umekuwa ni kipofu dhidi ya ule uwezo wako wa ndani, hata kukiwa na rasilimali hapo hauwezi ukaiendesha. Kwa nini? Kwa sababu ndani kwanza umekuwa na upofu. Ndio ile unakumbuka kuwa wakoloni walikuwa wanakuja wanakuta wazee wetu wanachezea bao almasi. Kwa nini? Wao wameona ile ni mali, wanaenda wanachukua goroli wanawapa na mablanketi na pipi.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo, alafu wanachukua zile wanaondoka nazo. Ndio hiyo imeenda kuwa huko, imewajengea nini? Imewajengea utajiri. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa kinawasumbua hawa wazee wetu wa Kiafrika ni ule mtaji wa wapi? Wa ndani. Ndio maana anasema watu huku Afrika tunahitaji kwanza kuendesha mitaji tulionayo ndani kwanza. Kumbuka Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Wewe uwezi ukategemea wewe unajiona nguruwe ukataka sisi tukuone wewe simba. Yaani haiwezekani. Umeona? Yaani na sisi tutakuona hivyo hivyo wewe unavyojiona. Kwa hiyo ndio maana sasa hata Yesu anasema msichukue chakula cha nini? Chakula cha watoto na kuwatupia nguruwe. Kwa sababu alikuwa hamaanishi wale wanyama. Alikuwa anamaanisha kuna binadamu wengine wako wa namna hiyo. Kwa Waafrika sasa unaona mpaka kitendo cha kuja kuitwa nyani, sijui ni nini, ni kwa sababu ya uono mfupi hapa. Kwa sababu nyani wanasema wakati fulani mvua ikawa inanyesha, akasema ngoja nijenge nini, nijenge nyumba.
Sawa. Sawa.
Alafu ile mvua ilipokata kajua akaanza kuwaka, akaahirisha. Kesho tena inanyesha, sasa hiyo ngoja nijenge nyumba. Mvua ikikatika, jua likiwaka, anaahirisha. Akajikuta mpaka leo anaishigi polini. Yani hawezi tena kufanya nini, kujenga nyumba, ndio maana yake. Kwa mpaka watu
Na sisi mwalimu, na sisi Afrika asilimia kubwa sana ni wachache sana. Tuna tabia ya kuahirisha kufanya mambo kwa wakati husika.
Ndio, ndio. Yes.
Yaani wewe unaitazama kesho wakati jambo ni la leo.
Ni la leo kwa sababu ya uvivu. Umeona? Kwa sababu ya uvivu, lakini pia kutokuwajibika. Ndicho hicho kitu ambacho ndicho kibaya kwa sisi wa nani? Sisi wa Afrika. Kwa hiyo mpaka watu watakapojifunza kujitawala ndani yao, vinginevyo mataifa ya Afrika yataendelea kuona maendeleo kidogo sana katika ulimwengu unaoshikika.
Sawa.
Ndio maana unashangaa Afrika ndio bara tajiri duniani kwenye uso wa dunia, lakini watu wake ndio masikini kuliko kawaida. Yani unashangaa kuna uchawi gani hapa? Yani kuna nini kime, lakini hii inaanzia na nini? Kujitawala kwanza ndani. Tuanzie ndani huku, tuanze kujikubali kwanza kuwa sisi bwana, si ndio Mungu ametubariki? Sisi si ndio tumepewa ile rasilimali ya Afrika? Ndio maana naongeaga siku zote kuwa Waafrika tutaanza kuona mabadiliko mpaka tutakapoanza kutambua kuwa Marekani sio kwetu, mpaka tutakapotambua kuwa Ulaya sio kwetu, mpaka tutakapotambua kuwa China sio kwetu, mpaka tutakapojua na kuelewa kuwa Afrika ndio nyumbani kwetu na ni lazima tupaendeleze Afrika, ndipo utakapoanza kuona mabadiliko.
Sawa.
Hii inaanzia wapi?
Ndani.
Inaanzia ndani, kwa sababu utajiri wa nchi ni watu. Leo hii ukiona China pale watu ni matajiri, ni kwa sababu ni watu wa China wale ndio matajiri. Kwa hiyo inaanzia wapi?
Ndani.
Inaanzia ndani huku, inaanzia hapa kwenye akili, ikitoka kwenye akili ishuke. Sasa unaona mifumo namna ilivyotuharibu, mifumo ya kikoloni. Ukumbuka kwenye yale mambo manne, ukoloni umefanyaje? Umetuharibu, ulituharibu na mpaka sasa umetuharibu.
Umetuharibu. Unatuharibu mwalimu mpaka sasa.
Yes, dini zimetugawa, ujinga unatuendesha, ukweli unatuogopesha. Sasa kwenye kipengele hiki cha ukoloni tulitengenezewa njaa ya maksudi kabisa. Yani tumetengenezewa maksudi kabisa, njaa ya maksudi.
Yaani iwepo tu
Ndiyo, iwepo njaa ili wewe uendelee kufanya nini?
kuomba.
Kumtegemea yule ambaye yeye amekuja kukuaminisha kuwa hapa kuna njaa.
Uwe tegemezi tu.
Lakini ukirudi nyuma unakumbuka hata kipindi kilichopita tulikuwa tunaongea kuwa sisi huku ndio tumeyasaidia mpaka taifa la Mungu Israeli. Wale wazee waanzilishi wa lile taifa tumewasaidia kuwapa chakula, tumekaa nao hapa. Umeona haya, huyu Musa, Nabii Musa ambaye ndo amewatoa wana wa Israeli, ilibidi alelewe kwetu kwenye nyumba ya mfalme wetu ambaye ni Farao, ambaye huku ndo amefundishwa ustaarabu wote, ni namna gani ya kuongoza, yani zile tamaduni zote amejifunzia ndani ya jumba la Farao, jumba la kifalme. Na huyu Farao kumbuka alikuwa ni mweusi, umeona, na hata jina lake linajulikana kwa sababu Farao ni cheo. Lakini huyu Musa nabii wa Mungu tumemfundisha ustaarabu, maana Mungu alitaka dunia ilikuwa na watu wengi, angeweza kumpeleka popote, lakini Mungu aliona mahali penye maadili ambapo wao watu wangu wanaweza wakajifunza maadili ya kuishi ni wapi?
Afrika.
Ni Afrika. Umeelewa? Kwa ndio maana sasa, ndio maana unaona hata Yesu Kristo alifundisha ule utajiri wa ndani, inaitwa internal wealth. Alifundisha alipokuwa anawapa changamoto wanafunzi wake kufanya kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na hii mistari pia ningeomba na yenyewe tuisome. Kitabu cha Luka sura ya 19.
Haya, kitabu cha Luka.
Luka sura ya 19 mstari wa 11 mpaka wa 13.
Sawa. Luka ngapi?
Luka 19 mstari ni wa 11 mpaka wa 13, alafu tutaruka tutasoma wa 15.
19. Mstari wa 11. Sawa. Mambo ni mengi mwalimu. Walituibia uwezo wetu wa ndani. Luka 19 mstari wa 11.
Yes.
Mpaka ngapi?
Mpaka wa 13.
Mpaka 13. Waliposikia hayo waliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Mstari wa 12.
Yes.
Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi.
Ndio.
Mstari wa 13.
Yes.
Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Tuende mstari wa 15.
15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Yes. Tambua kwamba mtaji kila mtu alipewa. Maana kuna mmoja alipewa 5, mwingine alipewa 2 na mwingine alipewa 1. Sasa palitakiwa tathmini ya namna mtaji ule ulitumikaje. Yaani kila mmoja aliutumia vipi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kutendea kazi kipawa alichopewa ndani yake ili kuweza kuendeleza ufalme wa Mungu huku duniani. Kwa nini? Kwa sababu kumbuke nilivyokuambia kule mwanzo kuwa Mungu alipomuumba mtu mume na mtu mke, aliwaumba wawe wao ni wasaidizi wa kuendeleza nini? Kuendeleza ardhi huku. Yaani haya maendeleo yaweze kwenda. Sasa unaona mfano kupima utajiri wa taifa, Benki ya Dunia inatambua njia kuu tatu. Kupima utajiri wa taifa wanakadiria kuwa 59% ya utajiri katika mataifa yaliyoendelea yanatokana na watu wake pamoja na ile miji ya kibiashara. Asilimia 50 na ngapi? Na 9.
9.
Lakini 25% inatokana na rasilimali na 16% inatokana na viwanda. Kwa hiyo hilo likimaanisha kuwa robo tatu ya utajiri wa haya mataifa yaliyoendelea unatokana na rasilimali watu. Manake watu wakiwa wako smart, watu wakiwa hapa akili imetulia imekaa sawa sawa, wanaweza kuchanganua mambo na wanaweza kufanya vitu. Manake hii ni rasilimali kubwa sana. Ndio maana nikakwambia utajiri wa Afrika ni nani? Ni watu wake. Maana yake ndio baraka za nini? Baraka za Waafrika. Kwa unaona Waafrika tuko sawa na tunastahili na tuna uwezo kama jamii zingine za watu duniani. Tumepewa vipawa vya asili na Mungu kutatua matatizo na kutengeneza rasilimali. Wakati ambapo Afrika ni tajiri kwa rasilimali za asili, lakini unakuja kugundua hata hivyo utajiri mkubwa wa bara la Afrika ni watu wake. Yaani manake rasilimali watu. Kwanza utamaduni wake, ukichanganya pamoja rasilimali zilizoko kwenye bara la Afrika, basi ni Afrika yenyewe ndiyo inayoweza kujiondoa kwenye umasikini na likawa ni bara linaloongoza kwa utajiri duniani, likawa bara namba 1. Lakini hata hivi ninavyoongea kuna mtu mwingine anawezekana yeye anasema hapana, huyu bwana anatudanganya. Yani sisi Afrika huku tusivyo na akili. Umeona? Kwa mtu hujawahi kukutana na watu wa namna hiyo. Mtu anakuambia unajua sisi bwana ni kizazi tulicholaaniwa.
Kimelaaniwa.
Umeanza kufanya nini? Unapofusha uwezo wako wa wapi? Wa ndani huku kwenye akili yako. Hiyo yani kuweza kuchanganua mambo Yes, kwa ndio maana iko namna hiyo.
kabisa.
Sasa kumbuka, matatizo ya Afrika yanapaswa kutatuliwa na Waafrika wenyewe. Matatizo ya Afrika hayapaswi kutatuliwa na watu walioko nje ya bara la Afrika, kwa sababu Mungu alikuwa ametuumba tangu hivyo, tangu mwanzo. Kwa unaona, Mungu alituumbia hivyo tangu mwanzo kuwa kila mtu atatue matatizo ya kwake, ya nyumbani kwake.
Ndio. Ya kwake.
Usitegemee mtu kutoka nje ya bara la Afrika ndio atakuja akutatulie matatizo.
Kwa sababu hajui.
Hayajui. Na hata kama anayajua atakusaidia kwa namna fulani. Labda nikupe mfano kidogo. Umeona hata hapa juzi hapa kuna huu umoja wa nini? Umoja wa Sahel. Unafahamu umoja wa Sahel?
Umoja Yes, ndio.
Wa Sahel. Umoja wa Sahel ni mataifa matatu ambayo ni taifa la Burkina Faso chini ya Ibrahim Traore.
Yes, Burkina Faso, kuna Mali, Niger.
Mali, kwa Assimi Goita na Niger ya Ibrahim Tchiani.
Yes.
Hawa kwa sababu walikuwa kwenye umoja wa kiuchumi unaojulikana kama ECOWAS.
ECOWAS.
Sasa hawa wamejiondoa kwenye ule umoja wa nini? Umoja wa kiuchumi wa ECOWAS.
ECOWAS.
Wameanzisha umoja wa kijeshi, umoja wa Sahel. Na huu umoja wa Sahel kwa maana kuwa wanaenda kuanzisha mpaka benki yao. Kumbuka hayo mataifa yote hayo 14 hapo, Hawana central bank hapo. Central bank iko Ufaransa. Kwa hiyo manake wakitaka hata kufanya maendeleo, kumbuka kwanza bado wanalipa kodi ya ukoloni kwa Mfaransa mpaka leo kwa Mfaransa.
Yaani wanalipa kodi ya ukoloni.
Kwa hata wakitaka kufanya maendeleo pale ni lazima waiandikie Benki Kuu Ufaransa. Kuwa tunahitaji mnataka nini? Hatutaka kujenga barabara kilomita ngapi? Kilomita 500. Mjenzi ni nani mnampa? Mchina. Hapana, hii hatuwapi. Ni pesa zenu, kumbuka.
Alafu unaenda kuziomba
Ndio unaenda kuziomba kwa sababu benki iko wapi?
huko Ufaransa.
Iko Ufaransa. Kwa hawa sasa wao wakasema hapana, sisi tunatakiwa tuwe na central bank ya kwetu wenyewe.
Benki yetu sisi, fedha zetu tunaingiza humu kwetu.
Fedha zetu, yes, ambazo tukitaka kufanya maendeleo tunaangalia na tunatumia fedha zetu. Kwa sababu okay, ukiachana na mataifa yote duniani huwa yanakopa, by the way. Unajua kwenye hizi taasisi za mikopo kama Benki ya Dunia, yes, shirika la fedha duniani, nchi zote duniani huwa zinakopa.
Benki ya shirika la fedha.
Lakini hii sio wao, sio kukopa. Kwa sababu ni fedha za kwao.
Yani za kwao.
Lakini wanatakiwa waandike. Na wakikataliwa basi ndio imekataliwa.
Tunasema inataka kujua matumizi ya fedha ambazo mtakachukua na zitafanyia nini.
Ndio. Itafanyia nini? Na kama hawajapendezeshwa nayo watakuambieni hapana, hatuwapi hizo fedha.
Hapana. Licha ya kwamba ninyi mnaona ni kuna umuhimu mkubwa sana wa kujenga miundombinu, raia waishi vizuri.
Ndio. Yes. Kwa ndo maana unaona maisha hapo Afrika Magharibi ni maisha ya ajabu kweli. Kwa hiyo sasa hawa wakasema hapana, sisi tunatakiwa tufanye nini? Tujiondoe huku kwenye hiyo umoja wa ECOWAS, tuanzishe umoja wetu. Sawa, Vladimir Putin anawasaidia, lakini lengo ni wao ndio wanatakiwa watatue changamoto zao. Na ndio maana unaona hajatoka kiongozi kutoka nje ya Afrika au nje ya Burkina Faso. No, ni raia wa pale pale Burkina Faso ambaye ameamua kufanya nini? Kusimama. Ndio maana nakuambia, kumbuka matatizo ya Afrika yanapaswa kutatuliwa na Waafrika wenyewe, sio watu kutoka nje ya bara la Afrika. Ndio maana kumbuka miaka ya zamani wazee wetu wakina Mwalimu Nyerere, wakina Kwame Nkrumah, wakina Haile Selassie, wakina Ahmed Sekou Toure, umeona Steve Biko Bantu, wakina nani wengine, Kenneth Kaunda, na wengi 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 kama unavyoweza kuwataja, wakina Mugabe, Thomas Isidore Noel Sankara, umeona, lakini Patrice Emery Lumumba, yes, waliamua wao kuwa tunataka sisi tuwe huru na tuweze kufanya nini?
Thomas Sankara, ndio Lumumba,
Tuweze kujiendesha.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu waliamini matatizo ya Afrika yanahitaji yatatuliwe na Waafrika wenyewe. Kwa hiyo sasa tukisubiri watu kutoka nje ndo waje watutatulie matatizo Afrika, manake tutakuwa tumezuia sasa ule uwezo ambao nimekuambia, ile
Na akili.
yes, kwanza nimekuambia ule utafiti wa Dr. Elizabeth.
Yes, ndio.
Yes, ambao aliandika kuwa anaelezea kuwa kila mtoto aliyezaliwa kwenye ulimwengu huu ama dunia hii, kila mmoja amezaliwa na uwezo wa kibinafsi wa kuweza kuutawala ulimwengu huu. Kila mmoja. Ndio maana kwenye yale, yes, anao ule uwezo ndani yake.
Ana kale ka uwezo kale. Ule uwezo.
Yes, Ndio maana katika yale mambo matano akasema kwanza kila mtoto ana jina, umeona, lakini kila mtoto analo kusudi, purpose, umeona, ndani yake, na kila mtoto ana historia kuwa huyu historia yake ni wapi, yani amezaliwa wapi, ndio maana historia. Lakini akasema kila mtoto ana nafasi pia katika historia, maana yake historia itakapoandikwa umo, aidha ulikuwa na akili au ulikuwa mjinga, umo. Ndio maana mpaka leo tuna historia za Abunuwasi kwa sababu alikuwa ni mjinga.
Utaandikwa tu.
Umeona, lakini umo tu. Alafu akasema kila mtoto ana upekee wa aina yake. Lakini na sisi wa Afrika pia tuna nini? Na sisi tuna hiyo haki. Ndio maana tunaona kila mmoja anatakiwa atatue matatizo yake. Afrika inatakiwa itatue nini? Changamoto zake yenyewe. Ndio maana nikasema matatizo ya Afrika hayatatatuliwa na mtu kutokea nje. Ndio maana viongozi hatuchagui viongozi wa nje. Huko Afrika tunachagua viongozi ndani ya mataifa ya nini? Mataifa ya Afrika. Kwa hilo liko namna hiyo. Lakini kuna utajiri wa utofauti wa kipekee wa uumbaji wa kimungu.
Sawa.
Ambayo kwa Kiingereza wanaita a rich tapestry of people. Umeona, yani ule utajiri ule wa uumbaji wa Mungu wa kipekee. Mungu anapenda sana utofauti. Mungu anapenda sana utofauti wetu. Akishuhudia Yeye mwenyewe na kushangaa utofauti wa uumbaji wake. Yani yeye mwenyewe namna alivyotuumba, yani anashuhudia na kushangaa hivyo. Hasa hasa katika bara la Afrika, mahali ambako kuna makabila 3500. Ukumbuke Marekani hawana makabila kabisa. Marekani, yani uwezo ukasema hawa wana makabila mangapi? Yani ni wote wote kwa pamoja wanaongea Kiingereza.
Wamarekani.
Ndio, Marekani ina ukubwa wake wote.
Yaani maana yake wanaitwa Wamarekani.
Ndio, wote waitwa Marekani. Lakini angalia utofauti ulioko Afrika.
Se
Afrika tuna makabila 3500 yakiwa yanazungumza lugha zaidi ya 2110.
lugha tofauti tofauti.
Lugha tofauti tofauti. Ndio maana nikakuambia hapa utajiri wa utofauti wa kipekee wa uumbaji wa Mungu. Umeona, na hii ni zaidi ya 30% ya ulimwengu mzima huu. Kwa utajiri sasa wa hizi tofauti zetu unatengeneza hiyo 78%. Angalia ukienda kama Sudani na Wabantu huko Afrika Magharibi, ukienda huku kwenye misitu mikubwa ya Afrika ya Kati na Khoikhoi huko Afrika Kusini au kusini mwa Afrika ambayo ni 22%, inajumuisha na kukamilisha pia jamii ya Kiarabu kaskazini mwa Afrika yote. So, unakumbuka jamii ya Kiarabu, tunajua mataifa kama Tunisia, mataifa kama Morocco, Algeria, kwa sasa Misri, lakini pia ni mfuko mdogo wa watu wa Ulaya haswa Afrika Kusini.
Morocco, Algeria, Misri.
Watu wa Ulaya hasa Afrika Kusini na Wahindi kutokea bara la Asia. Kwa ndio utofauti huo ambao Mungu sasa anaufurahia, yani huo utajiri huo ambao nimekuambia ni utajiri wa nini? Wa utofauti. Sasa vipi bwana, mbona unatabasamu?
Endelea mwalimu, nakusikiliza.
Yes, sasa mwingiliano tofauti wa hizi jamii na kabila za watu zinafanya kuwe na utajiri mkubwa sana wa kitamaduni. Na mtu mwingine ukiongelea kuhusiana na utamaduni anaweza asione, lakini nikuambie ndugu yangu, mahali kuanzia pale kwenye utamaduni ndo watu waga wanaanzaga kupigwa.
Haya.
Kwa nini?
Kivipi mwalimu?
Okay, kwa nini tuna mind kuwa huku kwetu hatutaki mambo ya mapenzi ya jinsia moja? Kwa sababu ni kinyume na utamaduni wetu.
Utamaduni wetu
Yes, utamaduni wetu hauruhusu hivyo. Ndio hii sasa, kwa nini huku watu wakitembea hawashikani mikono hivi kama ni kinyume na utamaduni wetu? Kwa nini huku kwetu mtu akitembea havai kipenzi kiko humu, hasa mwanamke? Kwa sababu kumbuke, wanawake wa Kiafrika sio utamaduni wetu, lakini pia wanawake wa Kiafrika ndio wanawake wanaovutia dunia nzima kuliko mtu mwingine yeyote wa Kiafrika.
sio utamaduni wetu. Wanawake?
Kwa sababu we chukua watu wengine wa jamii zingine, hizi rangi zingine, wavae vile kipensi, alafu aje na mwanamke wa Kiafrika avae kipensi, huyu mwanamke wa Kiafrika atamchanganya kila mtu, awe mzungu awe Mchina awe Muhindi, kila mtu atamwangalia. Kwa nini? Kwa sababu ndio utajiri tulio nao, na ndivyo ambavyo namna walivyobarikiwa. Umeelewa kwa nini? Yani ndio maana yake, yani utamaduni ule, utajiri ule, kwamba huu mwingiliano tofauti wa hizi jamii na kabila za watu ndizo zinazofanya kuwe na utajiri mkubwa sana wa kitamaduni.
Ni kweli. Sawa.
Kwa hiyo usione watu wengine wanamind, huyu kwa nini anavaa nguo fupi? We unaleta majaribu huku mtaani. Wanawake wa Kiafrika wamebarikiwa. Umeona tofauti na hao wenzetu.
Na ni kweli mwalimu, hata ikitokea mtu amevaa hivyo, yani watamshambulia sana sana.
Ndio. Ndio.
Yani sio utamaduni ambao sisi tumeuzoea. Hatukukuwa tukiuona hivyo. Kwa tuna utamaduni wetu, lazima tujiheshimu.
Ndio. Yes.
Tuna heshima sisi. Licha ya kwamba kuna kale ka umoja ambako wametuvurugia, lakini kuna kale ka tuseme kama, yani kama kale ka hofu fulani hivi Waafrika tunako. Yani ni tofauti na wenzetu.
Yes.
Yani hata mtu ukitokea amepata shida na nini, hata kama umjui utamsaidia.
Kwa sababu ya utamaduni tumejengewa kwenye jamii kuwa sisi sote ni ndugu.
Ni ndugu.
Umeelewa? Ndivyo tulivyojengewa. Sasa roho mbaya, kamati ya roho mbaya imetokea wapi hata sielewi. Lakini sisi sote tumejengewa hivyo, huo utamaduni wa kuwa sisi sote tuko pamoja.
Kuna kamati ya roho mbaya imetuharibia, ikaharibu tamaduni zetu, kila kitu.
Kuna kamati ya roho mbaya imetuharibia. Yes, ndio maana unakuta ndio maana kuna kuchukiana, kuna kuchukiana hata maeneo.
Ubaguzi umeingia, kubaguana baguana, wewe usi wa kwetu, sisi ndo tuko sahihi kama kwenye dini hivi mwalimu.
Yes. Ndio, hata maeneo watu wanayofanyia kazi unakuta kuna kuchongeana makazini, sijui yani, sijui hii roho imetokea wapi.
Ndio.
Mimi niliwahi Ndio, ndo kamati ya roho mbaya.
Ndio kamati ya roho Mbaya mwalimu hiyo sasa.
Ndo nauliza sasa, sijui hata imetokea wapi.
Hey, si imetokea wapi mwalimu?
Mimi niliwahi kuona, nilijifunza kitu kimoja kwenye mfano mzuri sana.
Ndio.
Niliwahi kuona kiota cha ndege ambacho kuna watoto wale wa ndege, yale makinda ya ndege, lakini ni mafuvu ya vichwa mle ndani, yamekufa yale makinda.
Ndio. Ndio.
Kwa nini yamekufa? Yale makinda yanamtegemea yule mama. Mama yao yule mama ndege ndo aende atafute chakula awaletee wale watoto wale.
Aviletee ndio.
Sasa wakati ametoka huyu mama ndege kwenda kutafuta chakula, akakutana na muwindaji asiyekuwa na huruma, asiyejua umuhimu wa yule mama, akampiga
Na akampiga kwa jiwe la manati.
kwa jiwe la manati, yule mama akafa. Kwa hawa watoto wanasubiri sasa huku mama yao alete chakula, chakula hamna, na wale ni watoto mle ndani, ni makinda yale, hayawezi yakatoka mle ndani.
Mama alete chakula.
Kwa njaa ikafanyaje? Ikawaua. Hii ikanipa funzo kwamba katika maisha haya ya kawaida, kumbuka unapomfanyia mtu kitu kibaya, ukumbuke nyuma yake kuna watu.
Ikawaua. Watu wanamwangalia.
Unakuwa umeua ile jamii ya watu wanaomtegemea.
Hujamwathiri yeye pale.
Yes, hujamwathiri yeye peke yake.
Huku nyuma kuna watu wanamwangalia.
Yes. Umeona? Kwa hii sasa ndio jamii sasa ambayo unakuta tumetengeneza sisi jamii ya namna, lakini Waafrika sio roho zetu hizo, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini katika kufanya nini?
Kweli mwalimu.
Kusaidiana. Yani maana unajua Deogratias Festo, mimi nina nguvu kwenye udhaifu wako wewe, na wewe una nguvu kwenye udhaifu wangu mimi, alafu kwa pamoja tukishikana tunaweza kufanya nini? Tunaweza kwenda. Ndo unakutana na neno Ubuntu spirit.
Ubuntu spirit.
I am because we are. Umeona, sio kwamba eti mimi najiangalia tu mimi mwenyewe. Kwa tulikoje tukaanza kuingiziwa sasa hiyo mifumo ya ubaguzi, kwanza kubaguana. Kusanya we kadiri uwezavyo, lakini mimi hapa nikiwa nateseka njaa, we hata haikuhusu. Umeona? Kwa unagundua ni watu wachache sana ambao huko Afrika ndio vile, yani mtu mmoja kupitia yeye unakuta sasa watu wengi wanafanyaje? Wananeemeka. Kupitia yeye watu wengi wananufaika, wachache ambao wana Mungu ndani yao. Lakini wengi wametengenezewa nini? Wametengenezewa roho mbaya. Ndio unakuta mtu anaweza karundika fedha hapo, anaziangalia tu, hana shida, lakini kuna watu huku kibao wamemzunguka, wanateseka wale watu.
Wanateseka.
Umeona kwa nini? Kwa sababu hiyo ni roho ambayo hatukuwa nayo Afrika, lakini ni roho imekuja ikapandikizwa. Divide and conquer. Unakumbuka divide and rule au divide and conquer, yani watawale alafu nini? Ndio maana nakwambia yes, ndio maana nakwambia tulitengenezewa njaa ya makusudi kabisa, kwa sababu mtu mwenye njaa unaweza ukamwamuru afanye chochote.
Wagawe alafu watawala.
Mtu njaa kupitia njaa, ndio ile nakwambiaga, ile njaa sasa ikauma tumboni, ikazidi, ikapanda kichwani. Kwa maamuzi tukifanya Afrika, tufanya maamuzi ya njaa, hatufanyi maamuzi ya kizazi kinachokuja mbeleni.
Ya njaa.
Kwa ufikiri kizazi kinachokuja mbeleni. Kwa ndivyo hivyo. Kwa ndio maana nikasema sasa utajiri wa hizi tofauti za hawa watu Afrika, Mungu ndo anafurahia zaidi kwenye nini, ule uumbaji wake. Lakini Afrika ni maarufu duniani kwa sababu ya muziki wake, muziki miziki ya Kiafrika hii.
Muziki wa aina gani mwalimu? Ule wa kiasili.
Yes, ya Afro jazz hivyo, miziki kama hii au masebene haya, rumba, yes, Afro jazz hizo, yes, yes, umeona.
Safi ndio. Na jazz zile. Si ndio zile jazz ulizungumza? Kidogo chomekee. Sasa.
Lakini sio muziki tu, sherehe zake pia, umeona. Lakini Afrika pia ni maarufu duniani kwa rangi na sanaa yake kwa ujumla.
Sawa, sawa.
Waafrika wanaheshimika kwa ukarimu wao, kwa sababu kwa ukarimu wa Afrika ni wakarimu. Unaweza ukamkaribisha mtu hata haumjui, unaweza ukampa mtu kitu mtu hata haufahamiani naye kwa sababu ya huo ukarimu. Lakini uvumilivu wao wa Afrika, lakini heshima yao, yani kuheshimu wazee na familia zao, familia zao imara.
Sawa.
Haya yote ni miongoni mwa vyanzo vikuu vya utajiri huku Afrika. Na hivi vitu tukiamua kwenda navyo, sisi ni matajiri kuliko. We imagine, si tungekuwa na maendeleo kama wenzetu walivyo na maendeleo kule, alafu na ukarimu wetu tulionao, alafu na upole wetu tulionao, heshima tulionayo, kuheshimu mpaka wazee hivyo katika familia zetu, tungekuwa tuko mbali mno. Lakini kuna kitu hapa.
Ambacho sasa unajua ni kupitia sasa kipindi kama hiki ndio lazima tuanze, maana unajua mabadiliko yanaanza kuanzia kwa mtu personal.
Ndio kama vile ulivyozungumza ndani na akili ikishabadilika, usijione, usijidharau, kwa sababu umezungumza kwamba the way ambavyo unajiona nasi tutakuona hivyo hivyo.
Ndani, yes. Ehe. Ndio. Yeah. Ndio.
Ukijiona ni mtu fulani fulani hivi ama ni kamnyama fulani, tutakuona hivyo hivyo.
Ndio. Yeah.
Kwa lazima kwanza wewe ujiheshimu.
Ujiheshimu wewe mwenyewe kwanza.
Yaani wewe si wewe ukijiheshimu, nasi pia tutakuheshimu.
Yes. Ndio, ndio.
Ukijidharau sisi tutakuja kwa kukudharau, kwa sababu the way ambavyo unajiona basi nasi tutakuona hivyo hivyo.
Ndio. Ndio. Na mimi nilipokuwa nakupa ule mfano wa namna ambavyo wakuta watu sasa tumejitengenezea, naweza kusema roho mbaya, kutokana na ule mfano wa yule mama ndege.
Ndio.
Naomba na kuna mambo tunaweza tukajifunza pia.
Mfano mzuri sana ule mwalimu.
Kwanza, jambo la kwanza, kumbuka kila unapopigana na mtu, jua unapigana na wategemezi wake pia, watu wanaomtegemea yule mtu. Kumbuka hilo jambo. Ukiua roho, umeua ndoto za watu wengi zaidi.
Sawa.
Yani wewe ukianza mambo yako ya uadui, usiue ndoto ya mtu mwingine kwa sababu tu haukubaliani na mawazo yake. Usiue ndoto ya mtu mwingine kwa sababu tu kubaliani na mawazo yake. Msaidie mwenzako aelimike kama wewe, ili aone mwanga zaidi. Baadaye atakushukuru na kukuombea mema, pengine na kurudisha fadhila kwako, kwa sababu kumbuka, wema ni akiba na wema huwa hauozi.
Wema ni akiba kweli.
Yes, na wema huwa hauozi. Na ukishindwa kumpa mtu manufaa, basi usimpe mtihani. Katika haya maisha ya kawaida tu kabisa haya, wanasema usipoweza kumnusuru basi usimdhuru. Yani mwache, usiwe kama nyoka.
Mwache tu.
Nyoka anamgonga mtu na kumla hawezi. Yani ni ya nini? Yani umeona?
Kwa wasiwe kama nyoka.
Usiwe kama nyoka, umeona? Kwa hiyo hiyo, lakini kama huna la kumfurahisha basi pia usimhuzunishe pia huyo mwenza.
Usimchukize mtu akachukia na nini akawa na huzuni, mwache basi.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Na kama haukubaliani naye basi usimfanyie nini? Usimfanyie uadui. Usipofurahia neema zake basi usimuonee wivu. Ni mambo ya kumdini katika maisha ya kawaida haya.
Katika maisha ya kawaida tu haya.
Ukiwa haumkubali basi usimharibie kwa kumfanyia fitina. Yani kwa nini usiishi maisha yako tu mwenyewe? Na ukiwa huna la kumsifu basi usimkejeli.
Kaa kimya.
Kaa kimya kama huna cha kumsifu huyo mtu. Ukiona amekuzidi maarifa au maisha basi usimchukie na kumchafua. Maana kuna ule usemi wa Kiswahili wasema mwenye nguvu mpishe, usimpishe, ungana naye, kwa sababu huyo mwenye nguvu atakusaidia. Lakini usiwe sababu ya watu kuacha ndoto zao. Kila unayemwona mdogo pamoja na udogo wake, naye pia ana watu wanaomtegemea kama wewe. Kama jinsi ambavyo yule mama ndege alikuwa na makinda kwenye kiota yanamtegemea, lakini huyu mwindaji asiyekuwa na huruma yeye akaenda akampiga vanati yule ndege pasina kujua ameua wategemezi hao wanaomtegemea yule mama. Kwa hiyo unaona, hii ndio Ubuntu spirit, hii ndio roho ya Kiafrika ambayo tulikuwaga nayo. Sasa kamati ya roho mbaya ilianzishwa lini? Mwenyekiti wake nani? Mimi sielewi.
Sawa.
Yeah.
Ebana, ni Mwalimu Isaya hapo amezungumza ya kwake. Hazina katika Historia ni kipindi ambacho kipo hewani wakati huu na tunazidi kusonga mbele. Dakika ni 27 mara baada ya saa 3 za usiku. Mimi ni wako mtangazaji Deogratius Festo.